TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, kama ilivyo kawaida leo siku nyingine tena, kama ilivyo kawaida tunakuletea vipindi mbalimbali, vipindi ambavyo vinaweza vikawa na fundisho kwako, lakini pia vikawa vina tija kwako, na dhamira yetu kubwa kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yetu kila siku. Na leo hii tumeona wacha tukuletee mmea ambao inawezekana kabisa mmea unaofahamu, lakini vile vile mmea ambao unaoishi nao kila siku. Kwa hiyo karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Dhamira yetu kubwa kwa ajili ya kuboresha afya kila siku. Kwa hiyo tumezungumza kwamba leo tumekuletea mmea ama tuko kwenye mmea ambao wewe kwako kila siku unaufahamu na inawezekana unautumia kwenye swala zima la mboga ama kivuli. Mmea wenye si mwingine tunataka tuuzungumzie mbaazi. Mbaazi ni moja ya mimea maarufu sana kwenye hii dunia na inatumika sana kama kwenye jamii ya kunde. Yaani unasemaje, mbaazi ipo kwenye jamii ya kunde. Sasa leo hii tunataka tukuelezee kwamba mbaazi unaweza ukatumika kwenye mambo mengi mno, kwa sababu kwenye mbaazi una material ambayo ni adhimu mno. Kwa sababu gani? Kwamba kutokana na janga ambalo sasa hivi linalotusumbua, basi kutokana na uvumi unaozungumzwa kwamba unaweza ukajifukiza, basi mbaazi una majani ambayo yana kawaida kukaa majani kwenye tawi moja na kama majani matatu, na haya majani mara nyingi ndiyo yanatumika kwenye swala zima la kuweza kustimulate mwili. Haya majani mara nyingi ukiyachukua yenye ujazo wa mikono miwili au mitatu, ukijaza kwenye sufuria na ukija ukayachemsha alafu ukijifunika, maana yake kwamba ile jasho likitoka kutokana na stimu ambayo inatoka kwenye ule mvuke, yani kutokana na mvuke unaotoka kwenye haya majani, maana yake ina kawaida ya kutoa homa. Na wazee wetu wametumia sana mbaazi kwenye swala zima kutoa mambo mengi, kuondoa mapepo, kuondoa homa kali, kuondoa shida mbalimbali. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kabisa kwamba unatafuta mmea ambayo wa kuweza kujifukiza, tumia mbaazi wala usipate shida. Ili kuweza kuongeza, unaweza kutumia na ukaongeza na mkaratusi, lakini vivyo unaweza kuongeza na mwingajini, ama unaweza mwingajini maana yake ni ule mmea ambao unajulikana kwamba mkunde kunde poli. Kwa hiyo unaweza ukachukua mbaazi, lakini pia ukaongeza na mkunde kunde poli, lakini pia unaweza kuongeza kuchukua na mjohoro. Kuonyesha tu kwa hiyo kama uko mbali kuonyesha kwamba huu ndio mjohoro, na ukichukua haya majani ya mjohoro nadhani kwamba nakuwa umenielewa vizuri. Haya majani ya mjohoro unachukua ya kutosha, na unachukua majani ya mbaazi unachanganya pamoja, unachemsha, wala hakuna tatizo. Lakini pia unaweza kuongeza na majani ya mwarobaini, unajifukiza, na hakika kabisa kama una homa ndogo ndogo, una homa zile ambazo za mafua, kichwa kinauma, mwili unauma, hebu tumia hii mchemsho huu na ukajifukiza, na hakika kabisa utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo na hakika wewe ambaye inawezekana kwamba unapata shida, lakini pia una homa mbalimbali, homa za hapa na pale, hebu tumia hii, utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo lengo langu leo kuja kukuletea kipande hichi kidogo ili uweze kujua kile ambacho tumekiandaa, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kama una swali lolote ama una ujumbe wote, nipigie simu 0745 900 600, lakini pia unaweza ukaingia kwenye Instagram au Facebook, andika Mtaalamu Mandai. Na baada ya kuandika utaona mafundisho mengi, lakini pia unaweza ukatumia darasa hili kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yako, lakini vile vile unaweza ukatumia darasa hili kwa ajili ya kuweza kumuokoa jirani yako na ndugu yako, kwa sababu mimea yetu ndiyo tiba yetu. Ndio maana Mungu akasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa yenyewe ndio haya. Kama huna maarifa ya kujua kwamba mimea yako ikawa ni suluhisho kwenye maisha yako, umekosa maarifa, kwa hiyo utaangamia. Ili usiangamie, tumia hii ambayo tumekuelekeza hii leo, utaona maajabu makubwa. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Si tu usisahau kusubscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata vipindi vyetu vingi ambavyo vinafika kwa wakati ama vitakuwa unavipata kwa wakati. Nikutakie siku njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.